Leo, lakini pia kesho itamtazama. Kwa maana hiyo kwamba kijana akiweza vizuri kuifanyia kazi leo vizuri, basi kesho yake itakuwa pia nzuri, kwa sababu kesho yake pia atakuwepo. Kwa hiyo kijana ni tabaka la watu ambao wako hapa katikati, huku kuna watoto, huku kuna watu wazima na wazee. Kwa hiyo kwangu mimi nalichukulia kama kijana kama ni tabaka ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa makini, linatakiwa lakini kupewa nguvu, linatakiwa kusapotiwa, lakini pia linatakiwa kukumbushwa, linatakiwa kupewa moyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninajiona kama balozi mzuri kwa vijana wenzangu, kwa sababu naamini vijana au mtu yoyote anahitaji wakati mwingine kukumbushwa tu. Na ndio maana hata mashirika makubwa ya duniani yanafanya matangazo kila siku. Kwa nini wafanye matangazo wakati wanajulikana tayari? Wanafanya matangazo kwa sababu binadamu ana kawaida ya kusahau. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwakumbusha tu vijana kwamba kuna hii na hii na hii na hii, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa lengo ni kuwakumbusha vijana, lakini ni kumempower kijana, ni kumfanya kijana asogee, ni kumfanya kijana aende mbele, ni kumfanya kijana afanikiwe.